Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Meena Ally.
Mm.
Huyu ni mtangazaji wa XXL pale Clouds FM. Na tunafahamu skendo ambayo bwana toka jana inaongelewa sana mitandaoni.
Okay.
Sisi hatukuwaletea kwa sababu kwanza ni kitu ambacho sicho.
Okay.
Ni kitu ambacho sicho, kwa hiyo manake tukaona hata kuileta inakuwa ni kama vile tukupromote.
Yep.
Na sisi hayo mambo bwana waga tunajaribu kutojihusisha nayo sana.
Sio.
Kwa hiyo manake kama mtu ameshakataa bwana sio yeye, ni bora tukunyamaza na kuyaacha, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Lakini sasa hivi bwana tunaona baadhi ya mastaa wamejaribu pia kuungana naye na tuko hapa na Shilole, yeye pia ameweza kufunguka yake.
Mm. Okay. Okay.
Lakini pia tuko na Baba Levo ameweza kufunguka yake, tuko na Juma Lokole kaweza kufunguka yake.
Mm. Okay. Mm.
Tuko na mastaa kadha wa kadha. Tuko na mastaa kadha wa kadha wameweza kufunguka vitu tofauti tofauti kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kumkuta huyu Meena Ally.
Sawa.
Flavia Matata namuona hapa.
Sawa.
Watu ni wengi kweli kweli. Watu ni wengi kweli kweli.
Ni kipenzi cha watu by the way, huyu binti watu wanampenda sana, wanamuelewa.
Penzi cha watu
Kwa hiyo ishu kama ile kidogo watu wanashtuka, sema huyu anaweza kufanya hivi.
lazima istua.
Inakuwa kidogo inashtua watu.
Sasa bwana Shilole kitu ambacho amekifanya ni kwamba kwanza ameanza kwa kuposti ule ujumbe ambao aliweza kuandika Meena Ally jana baada ya taarifa hiyo kuwa imetoka kusambaa hizo skendo kwamba bwana kuna video chafu ambayo inaonekana inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha yeye lakini duniani wawili wawili.
Okay. Yeah.
Ya duniani wawili wawili, na mimi binafsi niliona ile video. Niliona, siwezi kukataa. Wewe uliona?
Hapana.
Mimi niliona.
Sawa.
Na baada ya kuiona nikamcheki sura. Sio yeye, kwa sababu hata sauti sio ya Meena Ally.
Okay. Watu wanakuambia huyu mdada huyu ana sauti fulani hivi ya.
Kwa sababu sauti yake pia ni unique. Unaona sauti unique. Kwa maana yake watu wasema eti kwenye mahaba.
Japokuwa kuna watu sauti lazima ibadilike, kwani nini?
Si ndio wajinga wanaolazimisha.
Wanalazimisha vitu viwe. Kwa hiyo maana kuna hashtag anasema kwamba sio yeye. Hashtag sio yeye.
Inatembea tu hivi.
Yeah, hashtag sio yeye, manake sio yeye ambaye mnamuona jamani, msimchafue.
Kwa sababu sauti sio yeye, alafu pia sura hakugeuka kabisa ikaonyesha ni yeye. Ilikuwa inaonyesha upande.
Sema sio upande. Sikuiona lakini upande niliona hivi. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Mambo ni mazito sana.
Kwamba ukuiona ila kwa wewe ambavyo nakisia.
Niona upande. Itakuwa tu labda sura kwa sababu alikuwa amekaa upande hivi, yani kwa mtu anakuwa anaangalia hivi kwenye mashavu hivi akisema kama mbona fanana na mtu fulani.
Jamani, Meena Ally amekuja na kuandika kwamba taarifa sio mimi. Awali ya yote ningependa kuwapa pole familia, mashabiki na wafanyakazi wenzangu na wadau wangu kwa mshtuko wote uliowapata kutokana na fedhea hii. Kuna video ya utupu inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha msichana anayefanania na mimi na kuhusishwa jina langu. Mimi Meena Ally. Ningependa kuwataarifu Watanzania wenzangu kuwa msichana aliyoko kwenye hiyo video sio mimi na sihusiki kabisa na maudhui hayo. Ni mtu au watu waliosambaza na kuandika jina langu. Kama raia na mfanyabiashara na mdau wa kazi mbalimbali, na naheshimu sheria ya nchi, brandi yangu na muhimu zaidi utu wangu. Ninaandika haya kwa sababu si tu nafananishwa na msichana aliye katika video ile, bali pia kuna mahali kwenye video hiyo imeandikwa jina langu. Anasema nawasihi wa Tanzania wenzangu wasihusike katika kuisambaza hii video zaidi, kwani tayari nimeshaifungulia kesi na upelelezi unaendelea kumtafuta aliyeisambaza na kuihusisha na jina langu na kampuni ninayoifanyia kazi, yani Clouds FM. Nichukua nafasi hii pia kukemea vikali vitendo hivi vya kudhalilisha vya udhalilishaji mitandaoni ambayo ni kinyume na sheria za nchi na utu wa mwanadamu. Sina shaka tutashirikiana na mamlaka husika kukamata wote waliohusika na kitendo hiki. Miradi hayo hapa kaja akasema kwamba follow your dream IG, pamoja mpaka mwisho na kukubali sana. Kalima Story akaja akasema pole dia.
Sawa?
UJ Modako anasema kwamba nitaka kushangaa lile tumbo umelitoa wapi? Baba Levo akaja akasema sio wewe 100%. Sio wewe 100%.
Sawa.
Juma Lokola akaja akasema pole sana dada yangu, da sio yeye bwana. Konde Gang manager akaja akasema oh, Meena Ally ni wewe yule, wala sio mkono wa bangu jamani. Mr. Pwaza akaja akasema pole sana mwanangu wa kazi. Mayunga akaja akasema pole sana Meena Ally, stay strong, stay positive, you got a lot of sticks with them. Flaviana Matata akaja akasema pole sana my dear. Jokate Mwegelo akaja akasema Meena Ally nakupenda. Romansa akaja akasema hata kama sielewi kulikoni, lakini sio yeye. Hata kama sielewi kulikoni.
Sio yeye.
Mchochezi wa Insta akaja akasema kwamba kuwa mwangalifu na maadui zako, lakini kuwa mwangalifu zaidi na marafiki zako. Huyu hapa anajiita Soda Wayao amekuja, pole sana dada yangu. Huyo Mange anaforce vitu ili app yake ipate watu na kamwili kake kembamba kwelikweli kama mwiko wa jela.
Okay.
Mange ndo alilazimisha.
Niona pia na Mange pia alikaposti asema kwamba video nendeni kwenye app. Kwa waende kwenye app yake ndo kila kitu kiko kimemwagika kule. Sasa sema yeye ndo anajua sasa Mange.
Sasa Shilole bwana akaja akaposti hiyo nali, alafu nakuja na kuandika kwamba big no, sio yeye. Meena Ally nitasimama na wewe mdogo wangu cause I know you.
Kwa maana hao wote wanaotetea wameshaiona.
Big no. Basi ndio watu wanashangaa kwamba Meena Ally kweli?
Yaani wakina kwamba
Hebu nipe hiyo video.
kwa sababu wanamuona ni mtu ambaye ni mstaarabu, ni mtu ambaye ni mtulivu, mpole, mnini, halafu leo hii aje aonekane kwenye hizo video za hivyo, skendo za hivyo kweli. Lakini pia jamani, kila siku tunasisitiza jamani, unapokuwa kwenye tendo lile jitahidi sana mpenzi wako
Ba, unajua kuna watu sasa za michongo kama hizi.
za kutengenezewa. Inakuwa kama kesi ya Kajala na mtoto wake, ni wao walikuwa
Yani kwamba si ndio? Kwamba watu wanaleta michongo.
kama fanyeni hiki, wanataka kumchafua mtu fulani, inakuwa sio vizuri jamani. Au mtu
Kwa unakuta watu wapo wa bahati mbaya, lakini wapo wa michongo.
kwa mchongo. Kuna watu pia ambao unakuta naye kama vile Meena Ally huyu, mbona kama yeye kabisa, ni yeye eti, ni yeye mwanangu, ni yeye kabisa. Zinasambaa, maskini wa Mungu, unajikuta mtu anaanza kuaibika bure, yani vitu fulani ambavyo yani inakuwa si hata make sense, yani I make sense kabisa, yani inakuchafua, inakutoa kwenye mudi. Kuna video sasa hivi zinakuwa zinasambaa, Meena Ally yupo anaingia kazini na wanasema kwamba naona aibu jamani, msiniangalie mimi, unajua mnataka kuongea nini? Kama vile sini ya zamani, sini ya leo, nimeona tu sehemu. Kasema da, mtoto mpaka anakosa confidence tena kwa sababu ya watu wanamuongea, oh ni yeye, ni yeye. Jamani, sio yeye jamani, kashakana, kashasema, afu ukiangalia video walioziona wanasema kwamba sio yeye. Na wewe ukiwepo miongoni mwa watu ambao umeangalia na unaona sio yeye.
Sio.
Ndio hivyo bana.
Kwa sisi tunaziona sio yeye.
Sio yeye.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.